Biblia imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, "Kuna nini Bwana?" Akamwambia, "Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu." Hata Dorkasi alimtumikia Mungu kwa kuwashonea watumishi wa Mungu nguo. Alipopatwa na umauti, sadaka za Dorkasi zikanena mema, zikawa ukumbusho. Wale watumishi wakamlilia Mungu, wakatamka wakasema ya kwamba, tazama, mtu huyu alikuwa akitutendea mema. Baba, asante kwa sababu wapo watu ambao wananyosha mikono yao kwa ajili ya kusapoti huduma hii ya Kijito cha Utakaso na kumsababisha mtumishi wako kuendelea kusonga mbele. Nami natamka kwa neno hili ya kwamba Mungu ukawakumbuke kama ulivyomkumbuka Kornelio, ukamkumbuka na Dorcas. Baba, uwakumbuke kila mmoja atakayefanya kwa ajili ya ufalme wako. Mungu wangu, ukawakumbuke watu hawa kwa sadaka zao, maana sadaka zao zinanena mema mbele zako, Mungu wa uzima. Wakumbuke Mungu, wakumbuke, wakumbuke Mungu, wakumbuke Baba, wakumbuke Mungu, wakumbuke, wakumbuke Mungu, wakumbuke Baba, wakumbuke Mungu, wakumbuke. Wewe ni Mungu jana, leo, hata milele yote. Hujawahi kushindwa Baba, hujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu jana, leo, hata milele yote. Hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa. Watende watu hawa, watende. Hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa. Watende watu hawa, wakumbuke. Hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Kazini kwako inanena mema, hata nyumbani inanena mema. Usiogope, inanena mema. Sina mashaka mie, nalindwa na damu ya Yesu. Usihofu, ipo damu ya Yesu inaokoa, tena tumaini letu. Usiogope.